Ili wataalamu waweze kufanya kazi zao vizuri na watoe matokeo yanayostahili, wanapaswa kutosha kwa idadi, lakini pia wanapaswa kutosha kwa umahiri wao, yani ile competence ya utaalamu walionayo, lakini pia wawe na maadili ya kitaaluma. Bila shaka ni ukweli kwamba wakiwa wachache hawawezi kukamilisha matakwa hayo. Sasa je, kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ina upungufu wa wataalamu wa sekta ya ardhi kwa zaidi ya asilimia 81, na kwa kuwa serikali ina mpango wa muda mrefu wa kuendelea kutumia bajeti ya kila mwaka, je, katika mpango wa muda mfupi ambao ni wa kuwapanga upya watumishi katika nchi nzima, serikali iko tayari kuweka upendeleo maalum kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru kwa sababu ya changamoto zilizopo hivi sasa?
Kwanza nikiri wazi kwamba kuna upungufu mkubwa kwa nchi nzima kwa watumishi wa sekta ya ardhi. Ukiangalia takwimu za mahitaji tulionayo, tunatakiwa kuwa na watumishi 2957 kwa nchi nzima, lakini mpaka sasa tunao 1546 na hivyo tuna upungufu wa 1411. Kwa hali hiyo upungufu huko maeneo mengi. Na kwa Mheshimiwa Ramo anao watumishi wanne, ni kweli ni wachache, lakini kuna halmashauri na watumishi wawili na nyingine tuliwahi kukuta ina mmoja. Mimi ni muombe tu awe mvumilivu na waheshimiwa wabunge wote, kwa sababu zoezi hili tumesema tunalipitia upya kwa kuangalia wale tulionao kwa sasa, tunaanza kuwapanga upya ili kuweza kuleta uwiano wa kiutendaji katika halmashauri zetu. Kwa hiyo ni muombe sana, pamoja na kuomba upendeleo, nadhani tutaangalia wakati tunapanga tuweze kuona hasa maeneo ya pembezoni ambapo mara nyingi watumishi wengi wanakwepa kwenda kule. Kwa hiyo tutaangalia na